Makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu, ambaye mwanzo aliwasilisha taarifa zake kwa ajili ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024, ametangaza rasmi kuwasilisha taarifa zake kwa katibu mkuu wa chama chake kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, ambapo kwa nafasi hiyo sasa inashikiliwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Tundu Lissu ameendelea kusema kwamba mtu yoyote ambaye anachukizwa au anakwazwa na yeye kuwania nafasi hiyo ya mwenyekiti wa chama taifa, basi hajui au haelewi au amesahau kuendeleza au kurithi ule urithi ambao wameachiwa na wazee wao. Wewe kama Mtanzania una maoni gani juu ya hili? Endelea kufuatilia Nje ya Box TV Update. Mimi ni Jennifer Peter.
Ya katiba yetu kwa tabia na mwenendo, uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake, na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Narudia, hayo ni maneno ya katiba yetu.